Kataa kukujibu. Kwa nini wamekataa kukujibu? Watu wa Kenya wakishaleta huku mtu unaonanga wakimfuatilia wajue maisha yake venye inaendelea. Si umeshakuja huku, umeshafanya kazi nyumba ya kwanza, wamekupeleka kwa nyumba nyingine, unadhania wako na shughuli na wewe. Utashinda inbox yao miaka mnenda miaka rudi, hautaona wakukujibu. I'm just trying to help you na uko hapa unapika mdomo ati nyenyenyenye. Kwenda huko kabisa shetani. Ufanye kazi ama utawekwa kwa puti uende utupe huko kwenye watu wanatupwangwa ndio usikie vizuri. Mwanamke mzima amekataa kufanya kazi, analialia kwa nyumba ya Mwarabu kama mtoto mdogo. Wewe ni mwanamke mzima ama ni mtoto mdogo? Utalia ama watoto wako ndio watalia? Mlikuwa mnatoka Kenya mkikuja kufanya huku kazi, mnadhania raha ziko huku. Huku ni kuchapa kazi na ni kuchapa kazi, kuchapa kazi. Si ati mnakuja mnatuambia niko na shida nipelekeni Saudia. Mkishaletwa huku mnakataa kufanya kazi. Ati unataka utembee kwa nyumba, utembee kwa nyumba. Unatembea kwa nyumba, nyumba za mamako ziko huku zenye utashinda umetembezwa kwa nyumba ati uko na right. What rights do you have? Hauna right yoyote. Tunaweza sema hata ufungiwe kwa hiyo nyumba ufanye miaka 5 kazi na hakuna kitu yenye hata utafanyiwa. Hata hiyo simu unaweza mwambia huyo matamu akuchukulie hiyo simu aitupe kwa choo. Hakuna mahali penye utapelekwa na ufungiwe. So don't play with people. Fanya kazi. Nonsense. Toka huko, umeshatoka huko, uko kwa mikono zetu. So usipokuwa mjanja utakaa huku milele na milele, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Hakuna mtu mwenye atakusaidia. Utashikwa, utaenda huko hata utakaa huko, hakuna mtu mwenye atakurudisha Kenya. Atasema nitarudisha Kenya, I have rights. Which rights do you have? Mtu amelipa pesa zake, ukae naye miaka 2. Umesaidiwa tu kutolewa kwa hiyo nyumba, umepelekwa kwa ingine, alafu unaleta hapa nye nye. Nonsense, idiot, arrogant.